قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na mwendelezo wa vipindi hivi ambavyo vitakuwa vinazungumzia juu ya kitabu cha Bidayatul Hidaya cha Imam Maruf al-Imam Ghazali, na lengo lake kubwa ni kuwafahamisha watu namna gani mtu anatakiwa aishi katika mazingira ambayo yatakuwa yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yatamfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili kwamba aweze kujijengea mazingira mazuri na maisha bora hapa duniani na huko akhera. Kwa vile tunakizungumzia kitabu cha Bidayatul Hidaya na muallifu wake ni al-Imam al-Ghazali, bila shaka patakuwa pana ulazima wa kumfahamu huyu muallifu wa kitabu kabla hatujaanza kukielezea au kukisherehesha kitabu chake cha Bidayatul Hidaya. Kwanza tutaanza kuzungumzia huyu al-Imam al-Ghazali, jina lake pamoja na nisba yake kule alikonasibishwa nako. Al-Imam al-Ghazali jina lake huwa Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali At-Tusi An-Nisaburi. Na vile vile jina lake, kunia yake inaitwa ni Abi Hamid. Amezaliwa, alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Hamid ambaye amekufa mdogo, ndio maana akanasibishwa na huyo mtoto wake ambaye anaitwa Hamid. Na nisba yake anaitwa Al-Ghazali au Al-Ghazali. Na Al-Ghazali hii ni nisba imetokana na kazi aliyokuwa akiifanya baba yake, kazi ya kushona au kufuma zile kamba. Na vile vile kuna baadhi ya wanazuoni ambao wanamnasibisha na Al-Ghazali, ambapo Ghazali inakuwa ni nisba, amenasibishwa na mji unaitwa Ghazala, miongoni mwa vijiji vya mji wa Tus. Na mwenyewe amejizungumza nafsi yake kusema annasu yaquluna li Al-Ghazali, yani kuna watu, baadhi ya watu ambao wananasibisha mimi na mji wa Al-Ghazali, sawa, bitashdidi za au zayu, sawa, Al-Ghazali. Lakini akasema walastu Al-Ghazali, mimi si tokani na asili hiyo ya Al-Ghazali, wa innama ana Al-Ghazali, mimi ni Ghazali, mansubun ila qaryatin yuqalu laha Ghazala, yani jina hili limenasibishwa na kijiji ambacho kinatokana neno Ghazala. Na amesema al-Imam Ibn Khallikan kwamba nisba yake na Al-Ghazali bitashdidi zayu ndio mashhur, yani ndio iliyozoeleka zaidi. Wa huwa asahu min nisbatihi ila Al-Ghazali, na yeye kwa uoni wake anasema kwamba hiyo ndio sahihi zaidi kuliko nisba yake ya Al-Ghazali. Na akatilia mkazo hayo aliposema kwamba imepokewa kutoka kwa Yaqut al-Hamawi kwamba bi annahu lam yusma bibaldati al-Ghazala fi Tus, kwamba hakuna kijiji kinaitwa Ghazala katika mji wa Tus. Lakini hizo ni khilafu. Na vile vile Imam Ghazali alikuwa akijulikana mbali ya kuitwa Al-Ghazali, alikuwa akiitwa At-Tusi kwa kunasibishwa na hicho kijiji kinaitwa cha Tus ambacho kimo katika kijiji cha Khurasan, maeneo ya Baghdad huko au Iraq. Na vile vile mji wa Khurasan sasa hivi unajulikana kwamba ni jina la Al-Mashhad ambao upo katika mji wa Wa Irani. Kwa hiyo ni maeneo hayo ya Irani ndio inapatikana mji wa Khurasan na Tus na vijiji kama hivyo. Na wanazuoni wametofautiana vile vile juu ya asili ya hili jina la Imam Al-Ghazali. Je, ni jina la Kiarabu au la Kifursi? Sawa. Kuna baadhi yao wamesema kwamba ni asili yake ni jina la Kiarabu na wengine wamesema kwamba asili yake ni la Kifursi. Lakini kwamba yeye nisba yake ima tutasema kwamba ni al-Imam Al-Ghazali au Al-Ghazali au At-Tusi au An-Nisaburi. Na kwa sababu vijiji vyote hivyo alikuwa amekaa Imam Ghazali, ameishi na amekulia katika baadhi ya maeneo hayo. Tukiendelea juu ya kumfahamu Imam Ghazali sasa, baada ya kujua nisba yake, yani amenasibishwa na vijiji gani, sasa hivi tutazungumzia juu ya masala mazima ya kuzaliwa kwake na kukua kwake. Imam Ghazali amezaliwa mwaka 450 Hijiria, ambao utakuwa ni sawa sawa na mwaka 1058 katika kijiji kinaitwa Tabaran, ni katika vijiji vya Tus. Na kuna kauli kwamba amezaliwa mwaka 451 ambayo itakuwa ni sawa sawa na mwaka 1059. Na Imam Ghazali amezaliwa katika familia maskini, kwa sababu baba yake alikuwa akifanya kazi hiyo kama tulivyosema ya kufuma sufi na akiuza katika mji wa Tus, na alikuwa hana mtoto isipokuwa huyo Abi Hamid ambaye ni imamu ambaye tunamzungumza, anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali. Alikuwa na mtoto huyo na alikuwa na mtoto wake mwingine au ndugu yake Imam Ghazali anaitwa Ahmad, ambaye alikuwa ndio mdogo wa kiumri. Baba yake alikuwa sana ameelemea zaidi kuwapenda masufia, na sufia ni jina ambalo wanazuoni wamelitofautiana katika kueleza ni nani hawa masufi au ni nani huyo sufi. Lakini tafsiri ambayo kwa upande wangu mimi nahisi kwamba ni tafsiri iliyokuwa ni nzuri zaidi ni kusema kwamba asufi man kana khuluquhu hasanan, yani ni yule mtu ambaye alikuwa tabia zake nzuri, huyo atakuwa ni sufi, japokuwa wanazuoni wametofautiana juu ya kumtafsiri nani sufi. Lakini baba yake alikuwa ameelemea zaidi kuwapenda hawa masufi, kwa hiyo alikuwa akipenda kujifananiza na watu wenye tabia kama hizo nzuri. Kwa hiyo alikuwa kana yaakulu la yaakulu illa min kasbi yadihi, alikuwa hali isipokuwa kile ambacho anakichuma kwa mkono wake, na alikuwa akihudhuria majalis ya wanazuoni wakubwa akikaa pamoja nao, na alikuwa akiwahudumikia, na vile vile akitoa mali zake kwa ajili ya kuwanufaisha hawa wanazuoni tofauti. Na alikuwa akiomba sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto ambaye atakayekuwa ni faqihi, ni mwanachuoni mkubwa wa fiqh. Kwa hiyo dua yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia na akamjalia kumtunuku mtoto ambaye anaitwa Abu Hamid huyo, na alikuwa ni kweli, alikuwa ni mtoto ambaye ni faqihi. Na mtoto wake Ahmad, nani huyu Ahmad? Alikuwa ni waidhan, ni mtu ambaye ni mzungumzaji mbele za watu na muathiran fi nnas, na akiwaathiri watu juu ya yale mazungumzo yao, juu ya mazungumzo yake. Na alipokaribia kufa baba yake, anasema kwamba alimuhusia mmoja katika marafiki zake ambaye alikuwa vile vile ni katika min ahli tasawuf, ni watu ambao wameshikamana na tasawuf, na akamwambia kwamba nakuhusia watoto wangu hawa kwamba uwalee katika mazingira ya elimu, uwasomeshe, na kila ambacho nimekiacha basi ukitumie kwa ajili ya kuendeleza hawa katika elimu. Kwa hiyo yule sufi akafanya kile ambacho alichohusiwa na baba mtu. Baada ya kufa yule mzee, basi akawalea watoto wake wawili wale kwa kuwasomesha kile ambacho akiacha baba yao, kwa kakitumia mpaka kile ile mali ikamaliza. Kwa hiyo akafanya kazi ile. Baada ya kumaliza kutumia mali ambayo aloachiwa na baba yao, na yeye kwa bahati mbaya alikuwa vile vile ni maskini, hamiliki kitu, akawahusia vile vile na wao wende katika madrasa ambayo ilikuwa katika mji ule wa Atusi, wende wakasome na wakahudumikiwa hapo kwa kiasi fulani, na wakapata khidma nyingi kiasi ambacho wakaweza kuweza kupata elimu ile ambayo alikuwa baba yake ametarajia. Mpaka Imam Ghazali akawa anasema talabna alilma li ghairi llah, tumeanza kutafuta elimu sio kwa lengo au sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini akasema fa aba illa an yakuna lillah, elimu ikakataa isipokuwa kwamba tukaitafuta baadaye kwa njia ya Mwenyezi Mungu na kutaraji radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibtada ilmuhu, Imam Ghazali ameanza kutafuta elimu tokea utotoni mwake mwaka 465. Akasoma fiqhi katika mji wa Tus chini ya mikono ya shekhe wake Ahmad Ad-Dadhakani au Ar-Radhakani. Akasoma kwa shekhe huyu ambaye anaitwa Sheikh Ahmad Ar-Radhakani, kisha akahama kwenda katika mji wa Jarjan na akatafuta elimu katika mikono ya Sheikh Al-Ismaili ambao inasemekana jina lake huwa Abu Nasri Al-Ismaili. Haya ni kwa maelezo ya Imam Tajuddin Subki, na kuna baadhi ya wanazuoni anasema kwamba amesoma kwa Sheikh anaitwa Ismail bin Saad al-Ismaili na sio huyo Abu Nasri, kwa sababu Abu Nasri amekufa mwaka 428, yani kabla ya kuzaliwa Imam Ghazali. Kwa hiyo wakaeleza kwamba ni tofauti za wanazuoni kwamba huyu anayezungumzwa hapa al-Ismaili ni yupi, ni Abu Nasri au ni Ismail bin Saad al-Ismaili? Lakini hizo ni khilafu za wanazuoni. Ala kila al-ahwal kwamba amesoma kwa Sheikh al-Ismaili, amesoma pia vile vile kwake na mpaka vile vile akamaliza kusoma hapo. Baadaye anasema nilipokuwa nikirudi kutoka katika mji wa Jarjan kuelekea katika mji wa Tusi, anasema kwamba nilikutana na hawa quta'u tariq, yani wavamizi au waporaji wa njiani, majambazi. Alikutana nao na anasema na wakaninyang'anya kila ambacho nilikuwa nacho, wakaninyang'anya. Baada ya kuchukua vile ambavyo nilikuwa navyo, Imam Ghazali kama ilivyopokewa akasema kwamba nikawafuata nyuma na nikawaambia kwamba chukueni kila ambacho mnachotaka kukichukua, lakini niachieni hicho ambacho nimekiandika katika baadhi ya elimu ambazo nimezisoma katika mji wa Jarjan. Mmoja katika wale viongozi akamwambia baada ya kumcheka, akamwambia kwamba vipi wewe unasema kwamba elimu umeitambua na kuifahamu, wakati tulipochukua hizo kurasa zako umesema kwamba tayari tumekuchukulia elimu yako. Kwa hiyo baadaye yule Imam Ghazali maneno yale ikawa akapata funzo kiasi fulani kwamba elimu yake kumbe ilikuwa katika makaratasi. Na hapa tunapata funzo vipi wanazuoni walikuwa wanapata ibra katika baadhi ya matokeo tofauti ambayo yanawapata. Kwa Imam Ghazali akasoma kwa kupitia yule qati'u tariq kwamba kumbe elimu haitakiwi iwe katika kurasa, elimu inatakiwa iwe katika vifua vya rijal, vifua vya wanazuoni. Lakini hao wamepita, sisi ambao tunakuja sasa hivi hatuwezi kuyafanya hayo. Tunafanya kwa kuzingatia au kwa kukipokea kile ambacho wamekizungumza wanazuoni, kwa tunategemea kurasa. Hatuna uwezo vichwa vyetu wa kuweza kusema kwamba kila ambacho tunakizungumza tunakizungumza kwa kutumia vifua, kwa sababu hatuna elimu hizo. Kwa hiyo Imam Ghazali akarejeshewa zile safahati zake au kurasa zake akarejeshewa. Baada hapo akaamua Imam Ghazali kukaa i'tikaf kwa muda wa miaka 3 na ukihifadhi kila kile ambacho amekisoma katika mji wa Jarjan na kuweka katika kifua chake. Na katika mwaka 473 Imam Ghazali alisafiri kwenda katika mji wa Nisabur, na hapo akamlazim al-Imamu al-Haramaini au anaitwa Abul Maali al-Juwaini, ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Kishafii na alikuwa ni faqih na alikuwa ni rais vile vile wa madrasa hizi za kiserikali katika mji huo wa Nisabur. Kwa hiyo akasoma kwake, akasoma elimu za fiqh, fiqh za khilafu, akasoma usul al-fiqh kwake, ilmu al-kalam, ilmu al-mantiq na ilmu al-falsafa, akasoma kwa Imamu al-Juwaini, na alikuwa ni mujtahid jiddan, na mpaka shekhe wake akamsifu kumwambia Bi annahu bahrun mughdiqun, ni bahari iliyokuwa kubwa sana. Na bali Imamu Al-Juwaini alikuwa akijisifia na akijifakharisha kwa mwanafunzi wake Al-Imamu Al-Ghazali, mpaka akamjalia kwamba yeye ndiyo msaidizi wake wa kusomesha katika ile madrasa. Na alipofanya taalif, alipotunga kitabu chake cha Usul al-Fiqh kinachoitwa Al-Mankhul fi Ilmi al-Usul, qalahu al-Imam al-Juwaini, alimwambia al-Imam al-Juwaini, dafantani wa ana hayyun, yani umenizika hali ya kuwa mimi niko hai. Halla sabarta hatta amut, je, yani umeshindwa kusubiri mpaka nife? Yani anakusudia al-Imam al-Juwaini kwamba ule upeo aliokuwa nao Imam Ghazali wa kuweza kufanya taalif ya vitu kama hivyo, ya kuweza kutoa elimu kama hizo kubwa, manake ni kwamba kama kwamba amemvunja yule mwalimu wake, na sio kama amemvunja kuonyesha kwamba hana elimu, la, kwamba ameweza kuonyesha kipaji kikubwa alichokuwa nacho zaidi pengine ya mwalimu wake, lakini hatusemi zaidi kwa sababu al-Imam al-Juwaini alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Na hapa tunasoma kitu kwamba kumbe wanazuoni kama hawa walikuwa wanatawadhu, walikuwa wanapenda vile vile kuwapa nafasi wanafunzi wao wanapoona kwamba wamefanya jambo. Sio kwamba yeye ni shekhe akahisi kwamba ndio mimi tu, kama tulivyo watu wa sasa hivi au karne zetu hizi, kwamba shekhe hataki kuwa chini ya mwanafunzi hata kama atakuwa anajua kwamba huyu mimi amenipita katika vitu fulani. Lakini hapa tunasoma vipi tawadhu za shekhe al-Imam al-Juwaini, kwamba alimejishusha kiasi fulani, amehisi kwamba mwanafunzi wangu amefanya jambo kubwa, kwa hiyo nastahiki mimi vile vile nimpe haki yake. Kwa akampa haki yake baada ya kutunga kitabu cha Al-Mankhul, na ndio akasema maneno yake hayo, dafantani wa ana hayyun halla sabarta hatta amut. Kwa hiyo hiyo ndo kiufupi kabisa ukuaji wake Imam Ghazali pamoja na mazazi yake al-Imam al-Ghazali. Lakini tutazungumzia vile tadrisuhu, kusomesha kwake na baadhi ya rihla ambazo amekwenda al-Imam al-Ghazali katika kusomesha kwake. Imam Ghazali kama tulivyosema mwanzo alianza kuwa ni msaidizi wa madrasa ya An-Nidhami, ni madrasa ambazo zinakuwa ni tabe za kiserikali katika mji huo. Baadaye baada ya kupewa amri na huyu waziri wa serikali kipindi kile mwaka 408 sawa hijiria, na akaendelea kusomesha hapo, na alipokufa muasisi wa madrasa ile sawa Imam Ghazali akawa yeye ndo mwenye kutawala kuendesha ile madrasa hali ya kuwa ana umri wa miaka 34. Na alipokufa al-Imam al-Juwaini mwaka 478 ambaye ni sawa na mwaka 1085, Imam Ghazali aliondoka pale katika mji wa Nisabur na akaenda mpaka kwa yule waziri sawa, na vile vile yule imamu au waziri yule kiongozi ikawa amempa mamlaka yeye kusimamia ile madrasa, na alikuwa akikaa na wanazuoni wakubwa wakubwa, bali mpaka siku moja alimchukua waziri akampeleka mbele ya wanazuoni wakubwa kubwa, akawa yunadhiruhum, yani anajadiliana nao katika masala tofauti, na akawa anawashinda, kuonesha kwamba kipawa, alikuwa na kipawa kikubwa sana katika masala mazima ya elimu, na wanazuoni wakamkubali na waka i'tarafu bifadlihi, maana wakakubali kwamba huyu kweli mwanachuoni mkubwa na ni mtukufu, na wakampokea vizuri, na vile vile akawa anasomesha na akaweka athari kubwa sana katika mji wa Nisabur, na vile vile akaendelea kusomesha katika hizo madrasa za An-Nidhamia, madrasa zilizokuwa zikifuata utaratibu wa kiserikali. Na hiyo ilikuwa katika mwaka kuanzia mwaka wa 484 ni sasa na mwaka 1091, na hali ya kuwa tumesema kwamba umri wake haukuzidi zaidi ya miaka 34. Sasa hiyo ilikuwa ni baadhi ya rihlati zake. Vile vile Imam Ghazali alikwenda katika mji wa Baghdad, na amefika katika mji wa Baghdad katika mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 484 katika wakati wa khalifa anaitwa Al-Muqtada bi amri llahi al-Abbasi. Na vile vile akasomesha katika miji ya Baghdadi na watu wakafurahika naye kwa sababu tu ya ufasaha aliokuwa nao wa ulimi wake.
Na akaeneza elimu kusema la ukweli mpaka akawa amepewa alqab tofauti, majina tofauti. Alikuwa akiitwa Imam, alikuwa akiitwa Zainuddin, alikuwa akiitwa Sharaful Aimma. Kwa hiyo alikuwa akisomesha kiasi ambacho mpaka baadhi ya wakati wanafunzi wake anafikia idadi ya 300 wanafunzi, na akisomesha katika mambo tofauti kama tulivyosema, ilmu al-kalam, usul al-fiqhi, na walikuwa wakihudhuria majalisi yake wanazuoni wakubwa vile vile, kwa mfano Ibn Aqil, Abil Khattab, Abdul Qadir al-Jailani wa Abu Bakr ibn al-Arabi, na hao wote wanazuoni wakubwa ambao walikuwa wakitambulika katika nyakati zao. Bali Imamu al-Ghazali, Imamu Abu Bakr Ibn al-Arabi amemsifu kwa kusema kwamba raaitu al-Ghazali bi Baghdad yahdhuru darsahu 400 amama min akabiri nnasi wa afadhiluhum yakhudhuna anhu al-ilma, kwamba nimehudhuria majlis ya Imam Ghazali katika mji wa Baghdad, na walikuwa wakihudhuria kwake wanazuoni wakubwa, yani ambao wote walikuwa wamefika daraja ya kuvaa vilemba, miongoni mwa watu ambao watukufu na wanazuoni wakubwa wakichukua kwake elimu. Kwa hiyo Imam Ghazali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, na vile vile katika mambo aliyofanya wakati wake, kwa sababu ilikuwa kuna mambo ya ikhtilafu nyingi, kwa alifanya kazi vile vile ya kutunga vitabu na kuwarudi baadhi ya wanazuoni wa fikra za kibatini. Yani kulikuwa kuna manhaj inaitwa manhajul batinia. Manhajul batinia hii inakuwa inazungumzia zaidi baadhi ya vikundi ambavyo vina itikadi kwamba anna lilquran dhahiran wa batina, kwamba Qur'ani ina dhahir na ina batin, kama vile wahawa albahaiya, alismailiya, alqadianiya na baadhi ya wengineo. Vikundi vilikuwa ni vingi tu ambavyo vilikuwa vina fikra hizo kwamba anna lilquran dhahiran wa batina, Qur'ani ina dhahir na ina batin, na batin ya Qur'ani ni mambo ambayo yamejificha, wanayatambua wale viongozi wao tu, na hizi ni itikadi zilizokuwa batil au ni itikadi zilizokuwa batila. Kwa hiyo Imam Ghazali alikuwa akipigana sana katika kuwarudi na watu ambao wana itikadi kama hizo, na vile vile alikuwa ametunga katika vitabu vya falsafa kutenganisha baina ya falsafa ambayo inakubalika na falsafa ambayo ilikuwa haikubaliki. Kwa hiyo akatunga vitabu kama hivyo kinacho kitabu Manhajul Falasifa, vile vile Tahafutul Falasifa au vitabu vingine. Vile vile akatunga kitabu cha kinachoitwa Fadhaihul Batiniya, na vile vile akatunga kitabu kinaitwa Hujjatul Haqi wa Qawasimi Albatiniya. Vitabu vyote hivi ametunga kwa ajili ya kutengeneza i'tiqadi za watu. Vile vile Imam Ghazali alisafiri vile vile kwa muda wa miaka 11 akihama mji baada ya mji, na katika rihla yake hiyo alitunga kitabu kinaitwa kitabu cha Ihya Ulumiddin. Amesafiri kwenda katika maeneo tofauti, maeneo ya kutoka Tusi amekwenda katika mji wa Dimishqi, amekwenda Madinatul Munawwara, amekwenda katika miji ya Makkah al-Mukarrama, kote huko akizunguka na kwa lengo la kujitenga na watu. Alijitenga na watu kwa muda mrefu, na katika rihlati zake hizo alitunga kitabu hicho cha Ihya Ulumiddin. Baada ya rihlati zake nyingi ambazo amekwenda kufika Baitul Maqdis, sawa, na akarudi zake katika mji wa Maka akatekeleza faridha ya hija, na vile vile akaenda katika mji wa Palestina ambao katika mji unaitwa Al-Khalil, sawa. Kwa hiyo miji yote hii ametembelea na kwa lengo la kujitenga na watu na kufanya ibada tofauti. Huyo ndio Imam Ghazali. Wafatuhu, tuzungumzie labda kifo chake Imam Ghazali. Nasema kwamba baada ya kurejea katika mji wa Tusi, Imam Ghazali alikaa baadhi ya miaka kidogo tu, sio miaka mingi, mpaka akafa siku ya Jumatatu katika mwezi wa Jumada al-Akhirah, tarehe 14 sawa na mwaka 505, katika mwezi wa Disemba 19 sawa sawa na mwaka 1111. Amesema, ameelezea ndugu yake Ahmad kwamba Imam Ghazali ilipofika siku ya Jumatatu, anasema kwamba ameswali swala asubuhi, ametawadha, akaswali swala raka mbili au swala asubuhi, kisha akamwambia ndugu yake kwamba niletee sanda yangu. Anasema ikatayarishwa sanda, halafu akalala akaelekea kibla.
Pale pale ndugu yake akaenda akambusu katika kipaji chake cha uso na akamwambia kwamba sasa hivi ninamkaribisha malakul mauti aje hapa, na akaelekea kibla na akafariki Imam Ghazali. Na baadhi ya watu walikuwa wanamuuliza wakati anapotaka kufa Imam Ghazali kwamba awahusie, akasema kwamba akawahusia maneno makubwa kwamba alaika bil ikhlas, kwamba jitahidi kwamba kila unalolifanya basi jilazimishe kwamba ndani yake ile jambo lile liwe lina ikhlas, liwe kwamba kwa lengo la unafanya jambo lile kwa lengo ya kumtakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya akawa anayakariri mpaka alipokata roho rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tunasamia hapo insha Allah kuzungumzia kifo cha Imam Ghazali, na insha Allah tukiendelea katika vipindi vijavyo tutaendelea na kumuelezea vile vile Imam Ghazali na mambo ambayo ameyafanya katika wakati wake. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yardahu, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.